Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee katika episodi ya tatu. Lakini basi kabla tusonge mbele, hebu turejee kidogo machache tuliyoyashuhudia mwishoni mwa episodi iliyopita, episodi ya pili.
할래.
Basi kama utakumbuka, yaonesha palikuwa na malengo mazuri kwa bibi hapa Bang Ye-jung. Mwanzoni kama akakubali hivi kufanya kazi na kikundi cha hawa wawili, producer Hwang Hee-guk pamoja na director Kim Ho-dong, lakini kidogo kama binti akabadilisha mawazo yake.
계약서상으로
Sasa hiki kitu kama kilimkwaza zaidi Kim Ho-dong, wakati Hwang Hee-guk akiwa anaamini kwamba binti amesign.
감 나름이구나.
Yaonesha hapa Kim Ho-dong alichana ule mkataba.
러닝 개런티는 배우뿐만 아니라 당연히
Jamaa akaanza kujinadi akisema, najua kwamba wewe ni mwigizaji ambaye unajulikana, lakini naweza kusema najua thamani yako sokoni.
개런티
Sisi tuko tayari kukulipa wewe zaidi ya dola 5,000.
하는 거 알고
Na ninajua kwamba sina garantia ya kuirudisha hiyo baada ya kazi kutoka.
있습니다.
Mimi ninafanya utafiti wangu na ninajua thamani yako sokoni. Sasa hii ni filamu ambayo naipa makadirio ya kufanya vizuri sana, pengine ikakutambulisha pakubwa.
개런티겠죠? 시간에 뵙죠.
네, 그래요.
Basi haya, tutakutana katika kikao kingine. Sasa akiwa amesimama hapo, sijui nini kilimsukuma yeye kuuchana ule mkataba, lakini ukweli ni kwamba hii kidogo ilimfanya baki na majuto baada ya pale.
나 왜 그랬어?
Mwenzie akamuuliza, lakini kwa nini umefanya hivyo?
넌 알잖아.
Ah, si unanijua tena ndugu yako.
나 왜 그래?
Kuna wadudu walipanda kichwani.
편의점 알바를 해서
Basi ikiwa ndio hivyo, tayari unajua kwamba umemwahidi nini. Labda tutafute sasa kazi.
그러면 6개월 뒤
Tutakapokutana naye tena itabidi umlipe anachotaka. Sasa mkataba saizi wanafanya kuushikanisha na tepu.
진짜?
Profesa aliposikia hizi habari alishangaa,
거였는데 진짜 방혜정을 캐스팅을 했어?
yani kwamba alikubali kufanya kazi na nyinyi.
학교 행사 때도 회사 핑계대고
Unajua hajawahi kuja hata katika tukio lolote hapa shuleni tulilomwalika, lakini inafurahisha.
신기하네.
이제 약속
Ndio maana tunakwambia profesa, tupatie basi hiyo pesa.
아,
Maana yake si ni pesa kwa ajili ya sanaa ya wanafunzi wanaofanya vizuri.
안 된대?
Tayari nimeshaongea na uongozi wa shule,
매년 초에 확정되는 거고 매년
lakini unajua walishaamua kwamba tutakata matumizi tangu mwanzoni mwa mwaka.
이건 약속이니까.
Sasa kwamba mbona ulituahidi profesa?
이러지 마. 어?
Usiwe namna hiyo.
무섭네.
Labda pengine hujanielewa nilichosema.
내 검토를 내가 확
Nachosema na nafikiri labda nitaomba tena.
방혜정 친하단 소문 들으시고 유도한 거 아니?
Hebu subiri kidogo. Mbona kama si ulisema tukimpata Bang Ye-jung angalau unaweza ukatusaidia tukapata hiyo pesa hapa ya ufadhili.
아니 내가 젊은 친구들보다 뭐 공부를 잘하겠나 힘이 있어야겠.
Msijifanye kwamba nyie mmesoma kushinda mimi. Mimi najua nyie mnachojaribu kufanya hapa.
너희들 생각을 해야 돼.
Halafu nyinyi watoto, hebu muage mnaongea vitu vya maana basi.
좋은 일이지 뭐 내가 좋은 일이야? 원래 저
Wao nafikiri hii filamu hata kama itafanikiwa ni nani ambaye atasifiwa?
충족했던 혜택에 기대서
Msianze kufanya kile ambacho mnakipenda nyinyi.
더 힘들어.
Yaani kitokee tu kwa sababu nyinyi ndo mtakayepata manufaa ya kifedha.
반항심 때문은
Sasa jamaa huko moyoni mwake anajisemea, sasa huyu profesa mbona tena anataka kunichanganya huyu?
무슨 말을 해도
Ngoma imeshaanza kuonekana tight huku na huku, mtazamaji.
그래서 포기
Aya, hebu niambieni vipi, mnaelekea kukata tamaa?
계획대로 진행됩니다.
Sisi tutaendelea kulingana na jinsi tulivyopanga. Sasa walivyotoka pale ofisini kwa profesa, mwenzie akamwambia itabidi umpigie simu Bang Hye-jung,
개런티는 농담이었다고? 그치.
alafu umwambie tu ukweli kwamba maneno yote yale ulikuwa ukimwahidi pale na kuropoka yote yalikuwa ni mzaha tu.
부려.
Alafu wewe naye unapenda sana kujionyesha wewe. Yaani tuko kwenye msala mkubwa hivi ni kwa sababu yako wewe.
거 아니야.
Yaani unafikiri bila huyu Bang Hye-jung kazi yetu itakuwa na maana kweli?
숙이는 거야. 읍소하는 거야.
Afadhali tu umuombe kwa kaofa kidogo ambako tunaweza tukakamudu.
하면 돼.
Maana yake sasa mwisho wa siku tutakuwa kama ombaomba kuombaomba kila pahali.
생각하지 않고
Huwa unafikiri kabla ya kutenda.
생각하는 거야.
Mwishowe sasa utakuja kuishilia kwenye majuto.
네 생각이 뭔데?
Kwani wewe ulikuwa unafikiria nini? Sasa kijana baadaye akawa amerudi nyumbani.
잘생겼어.
Akaanza, oh baba, unajua wewe ni handsome sana.
엄마 이뻐.
Mama, unajua wewe ni mrembo eh? Mama akajua tu huyo anakuelekea. Akasema sisi hata hatuna pesa mwanangu.
아빠 영화 스물 알지?
Hivi baba, unajua ile movie inaitwa 20?
독립영화.
Miaka mingi iliyopita director wa hii filamu ya 20 aliweza kupata ufadhili tena kutoka kwenye familia yake kama dola 20,000 hivi.
그래서
Baba yake alimwazima.
받아서
Angalia sasa hivi amekuwa maarufu sana, anasifiwa kila pahala kwenye televisheni.
아니 한
Wakati mwingine kuamini kipawa hii inajenga vitu fulani katika familia. Au wewe unalionaje hilo mzee? Kamwambia unajua tatizo,
네가 성공.
mimi sitaki kujali kwamba hata kama ungekuja kufanikiwa siku moja, eti kwamba eti useme eti kwamba mimi ndo nilikusaidia.
난 그냥 네가 네가 나중에 성.
Hata ungeweza kusema kufanikiwa kwako siku ungepokea tuzo useme kufanikiwa kwako ni kutokana na mzee wako alikusaidia.
그래도 내가
Wala mimi hainisaidii wala sijali kuhusiana na hilo.
그리고 돈도 네가 지금 여기 앉아
Kwa hiyo sina pesa. Unaona hii nyumba? Hey, hii nyumba tunayoishi yenyewe sio ya kwangu.
있라고.
Hii ni nyumba ambayo ni mali ya benki. Kijana akadata.
아니 아들이 뭐 좀 해보겠.
Mimi ni mtoto wenu jamani.
도 아니고
Nataka kufanya kitu japo kwa ajili yangu pia. Sasa najaribu kuambia ndoto zangu, hata mjaribu kunisaidia.
수가 있고 저 딸내 줬잖아.
Haya, ingekuwa ni binti yenu hapa. Angalia, huyu mnampeleka popote anapotaka.
차별 아들이 후대
Lakini kuna ubaguzi katika hii nyumba.
맞지?
Sijui kwa nini yani mimi ndo sisaidiwi tu.
아!
Hebu kula chakula chako bwana. Sili mimi akasusa. Huyo kaenda zake kulala.
고작
Dogo anataka kutengeneza movie yake kama Michael hapa.
이거 한
Sasa angalia, kaenda kitandani kulala usiku.
어떤 적이
Anasema yani kitu naonekana tu nishafeli. Alikuwa shajikatia tu tamaa.
어찌됐든 그래도 한
Make mwishowe nilikuwa nishajisikia vizuri. Akasema labda pengine nikisema sema pale nitapata pesa.
가
Hasa mpaka lini? Kidogo baadaye baadaye usiku ule babake akawa ameingia hapo chumbani.
일어나지
Baba, vipi tena? Mbona umesimama hapa?
뜨는 중이라 몸이 좀
Yaani baba, hapa napojisikia, yani nilivyolala hivi najisikia mwili ni mzito. Mzee wake akasogea. Sasa kumbe alikuwa ameficha kakadi ka benki, kamtupia hapo.
엄마 모르는 돈이 갚아.
Mama yako hajui chochote. Kwa hiyo mimi nakuazima hiyo pesa, ukumbuke kuja kunilipa.
야, 너
Alafu kuna kitu inafaa ujue.
돈을 빌린다는 거는
Unapoazima pesa siku zote, ukikopa ujue kabisa umeuza uhuru wako. Mzee anakukopesha pesa huko anakupiga vinyundo. Yaani utajua sasa hapo hujui. Mzee anasemaje tena?
우리 나려는 건
Alafu mzee mbona anaongea mafumbo namna hii?
아빠라고 외칭지
Yaani kwa nini sasa mwisho wa siku nawapotezea marafiki?
않겠는
Kwa ajili ya ndoto zangu, alafu mzee ananipiga vifumbo namna hii.
자식에게 양보해야 하는
Sijui ananichukuliaje babangu huyu.
사람이다.
Lakini nishajichokea jamani. Sasa kadi aliyopewa hiyo haonekani kama alikuwa anahuzunika au amefurahi, lakini baadaye kama hisia zikampata akaanza kulia.
타게
Walienda kwenye account ya mzee benki, wakapata pale kuna kama dola 500,000. Sio dola 500,000, kama shilingi 500,000 hivi. Sasa pesa unayoitaka ni nyingi, haiwezi kusema, yani tuseme hii pesa haijakidhi bado kile kiwango ambacho kijana anakitafuta. 500,000 katika pesa anayoitaka yeye, yeye anataka zaidi ya milioni 40. Sasa pesa ni nyingi sana.
돈만
500,000 ni kaela kadogo sana.
남아온 이유에 대해서 물어봐도 될까?
Sasa mzee wangu, hela yenyewe tulionayo ndio hii kidogo. Sina maana hapa bado tujaweza kufanikiwa. Kwa wale wasiojua, ukiwa unataka kutengeneza filamu yako ama unataka kutengeneza movie yako, inabidi uwe na pesa. Yaani sasa pesa ndio itakayoweza kukusaidia wewe kuweza kuzalisha kazi yako. Walikokuwa wanapita pita pale kwenye korido kukabandikwa tangazo la kazi, wao wakalichukua kabisa, hawakutaka hata dakika mbili zipite.
힘들면
Akasema sisi tuko tayari.
당 6,030.
Shingapi? Akasema anaambiwa kwa lisaa unalipwa dola 6,000.
세야 이것도.
Unasema dola 6,000? Ah, we, wakakubali ile kazi. Basi wakaingia mtaani, anza kupiga kazi. Say inabidi tutafute muda wetu wa ziada tu, tunahakikisha tunafanya kazi mpaka kieleweke. Pambana kweli vijana. Natafuta kazi ya mini pesa ya budget ya kushuti movie yao.
뭐 손으로 팔에도 파이지.
Mimi natamani sana kuona je, watakuja kufanikiwa kweli au itakuwaje? Yule binti maarufu Bang Ye-jung akati anapita kwenye gari yake. Unajua tena wasanii hao maarufu kuna aina fulani ya magari huwa yanawabeba. Anapita anamuona director waliobishana juzi juzi, yuko pale katika mifereji ya mitaro ile ya maji, anachimba chimba mitaro pembezoni mwa barabara. Unaweza kuelewa kwamba jinsi gani ambavyo kutoa jasho kwelikweli. Sasa hii ndio episode itakayokuwa inafuata. Tunapata kionjo kidogo. Tazama hii. Maana yake hapa kuna mazungumzo yanaenda kufanyika tena. Yaonesha hapa binti atakutana tena na jamaa mezani Na kuna mkataba utawekwa kwa mara nyingine tena na kuna makubaliano yatafanyika.
내 말이야.
Tunaanza kuona hapa ni kama walielewana hivi. Je, ndio hivyo kweli? Tutakutana katika episode inayofuata. Hakikisha haupitwi na muendelezo.